Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija na kwenye channel kama kawaida huwa tunaongelea masuala mbalimbali yanayohusu maisha ya kila siku, yanayohusu maendeleo, yanayohusu mafanikio. Tunapeana maarifa mbalimbali, mbinu mbalimbali ambazo zinaweza kuongeza thamani katika maisha yetu na kuyaboresha maisha yetu kwa namna moja au nyingine. Asante sana kwa kupata wasaa wa kuclick na kutazama hii video, na nikushukuru wewe ambaye tayari ni subscriber. Lakini wewe kama ni mara yako ya kwanza umeona hii channel, tafadhali naomba ubonyeze subscribe button, lakini ubonyeze pia notifications on, ili kila wakati nitakapo share video basi uweze kuwa katika fursa ya kuipata kwa wakati na kuweza kutazama ujumbe ambao nitakuwa nimeshare kwa wakati husika. Leo nataka tuongelee umuhimu wa kujipenda na kujithamini wewe mwenyewe katika maisha yako na namna ambavyo kujipenda kutakufanya uweze kuishi maisha ambayo ni bora zaidi na kuweza kuwa effective zaidi katika kutimiza na kutekeleza malengo yako. Sasa, kujipenda inaweza kuonekana ni jambo rahisi sana, ni jambo ambalo liko straightforward, lakini amini nakwambia, wapo watu wengi sana ambao hawajipendi, wana internal conflicts, wako watu wengi sana ambao hawajikubali, hawajithamini, ndani kwa ndani wao wenyewe ni maadui zao, ni maadui wa wao wenyewe kwa sababu moja au nyingine. Mwingine anaweza kuwa anajichukia muonekano wake, yeye ni mwembamba sana, anatamani angeweza kuumbwa akiwa mnene mnene labda na shape ya aina fulani hivi. Mwingine anajichukia kwa sababu yeye ni mnene sana na anaona anatamani angekuwa mwembamba sana na hivi. Mwingine anajichukia kwa sababu amezaliwa katika familia ambayo haina uwezo wa kifedha, labda ni ya kimaskini, anatamani angezaliwa katika familia ya kitajiri akaishi maisha mazuri na mepesi kuliko ambayo ameishi. Mwingine anajichukia kwa sababu aliwahi kuambiwa mambo fulani fulani ambayo akiwa mdogo akayaamini juu yake yeye mwenyewe kwamba yeye sio wa thamani, yeye hatakuja kufanikiwa, yeye sio wa maana, yeye hana mchango wowote chanya katika maisha yake au maisha ya watu, hatakuja kufanya lolote ambalo lina impact kubwa katika jamii, yeye si lolote. Kwa hiyo aliaminishwa mambo fulani fulani ambayo sio mazuri, na yeye amekuwa akikuwa nayo hayo akiyaamini na akiyaishi hivyo. Kwa hiyo anajichukia kwa sababu hiyo, kwa sababu tayari alionyeshwa hana thamani na yeye akaamini kweli hana thamani, na ndivyo ambavyo anaendelea na maisha yake. So watu wanajichukia kwa sababu mbalimbali. Mwingine anajichukia kwa sababu labda ameshafikisha miaka 30 hajaolewa mpaka sasa hivi ni mwanamke, na anaona kwamba labda umri umeenda sana na angetamani awe tayari amekwisha pata familia katika umri huo au ameshaolewa na vitu kama hivyo. Mwingine anajichukia kwa sababu anaona labda yeye hana uzuri wa kuweza kuvutia vijana kumuona katika kuwa naye katika mahusiano na vitu kama hivyo. Mwingine anajichukia kwa sababu alishindwa kufaulu mitihani yake kipindi fulani huko nyuma. Kwa hiyo anaamini kabisa kwamba yeye ni mjinga, anaamini hana akili, anaamini hana chochote ambacho anakiweza, na ameishi hivyo na anaendelea kuishi hivyo akijichukia, akitamani kwamba yaani na mimi ningekuwa na akili, ningefaulu darasani, basi maisha yangu yangeweza kuwa bora. Lakini sina akili, nimefeli na mpaka sasa hivi sijaweza kupata mafanikio yoyote. Mwingine anajichukia kwa sababu kuna mambo fulani fulani alikosea katika kipindi fulani cha maisha yake ambayo labda ameshindwa kuyarekebisha au haamini kama yanaweza kurekebishika, na hivyo yanamfanya aone kwamba maisha yake yameshaharibika na hayawezi tena kuenda kukaa vizuri. Kwa hiyo anajilaumu na anajichukia kwa sababu alifanya yale makosa na anaona kupitia makosa yale ndio maana maisha yake sasa hivi yako hivyo yalivyo, ambavyo hayafurahii kama ambavyo angetamani yawe. Mwingine anajichukia kwa mambo tofauti tofauti, labda tu kwa sababu sasa hivi yuko katika mazingira fulani ambayo ni magumu ya changamoto. Kwa hiyo amegeuka, amekuwa bitter, amekuwa na uchungu kwenye nafsi yake na ameshindwa namna sahihi ya kuweza kuifanyia kazi hiyo changamoto ili maisha yake yaweze kuwa na thamani na aweze kuwa na furaha na aweze kuyafurahia maisha yake. So sababu zinaweza kuwa nyingi sana za kwa nini mtu Anajichukia au kwa nini mtu anachukia maisha yake. Lakini niko hapa kukwambia kwamba kujipenda ni sehemu kubwa sana ya maisha ya mwanadamu. Huwezi kutegemea wengine wakupende kama hujajifundisha kujipenda wewe mwenyewe. Na unaweza ukaingia katika matatizo makubwa sana kwenye maisha, hasa ya kimahusiano, kama hautajifunza kujipenda wewe mwenyewe kwanza. Ukiwa unatarajia tu watu wengine ndio wakupende, watu wengine tu ndio wakuthamini, watu wengine tu ndio wakuone ni wa maana, wakati wewe mwenyewe unajichukia, hujioni ni wa thamani, huoni kama maisha yako ni ya thamani. Maana yake ni kwamba utakuwa unaweka utegemezi mkubwa sana kwa watu wengine kuchangia katika furaha yako kwenye maisha yako, wakati wewe mwenyewe ukijiweka kando katika wajibu huo kwenye maisha yako mwenyewe. Na mwisho wa siku, kila siku utakuwa unajikuta unakuwa disappointed kwa sababu hupati kile ambacho unatarajia. Maana yake wewe mwenyewe tayari uko empty ndani yako, na hiyo inakufanya uwe na utegemezi mkubwa kwa watu wengine. Lakini ukijifunza kujipenda wewe mwenyewe, ukijifunza kujithamini wewe mwenyewe, utajikuta hata mahusiano yako yanaweza kuwa bora zaidi. Sio mahusiano tu ya mke na mume ama si boyfriend na girlfriend, lakini hata mahusiano yako na watu wengine katika masuala ya kazi na interactions zozote zile za kimaisha ambazo zinatukutanisha na watu zitakuwa bora zaidi ikiwa wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako ni mtu unayejipenda, unayejithamini, kwa sababu utakuwa ni mtu ambaye una furaha, ni mtu ambaye ni mtulivu, ni mtu ambaye unaweza kuchangamana na wengine katika hali ambayo ni ya amani. Lakini ukiwa hujipendi, hujithamini, kwanza unakuwa ni mtu ambaye mwenye chuki muda mwingi, unakuwa ni mwepesi sana wa hasira kwa sababu huyafurahii maisha yako. Sasa ni muhimu tukajifunza kujipenda kwa sababu pia kwanza inachangia hata katika ubora wa maisha yetu ya kila siku kama nilivyosema, lakini pia inachangia hata katika afya zetu. Jamani, hasira, chuki, vinyongo, visasi, uchungu ni mambo ambayo mwisho wa siku yanakuja kutengeneza hata maradhi katika miili yetu na kutusababishia matatizo ya kiafya. Haujasikia kwamba bwana, hebu punguza stress wewe bwana, utakuja kujikuta unapata pressure. Tunasikiaga vitu kama hivyo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hizo hasira, uchungu na kuto kufurahia maisha yako na kuto kujipenda kunakwenda kutengeneza mambo mengine ndani ya mwili ambayo yanakuja kuleta madhara na matatizo makubwa zaidi. Jifunze kujipenda. Sasa kama sasa hivi hujipendi kwa sababu moja au nyingine, njia sahihi ambayo itakusaidia sasa kuweza kurudi katika mstari mzuri na ukaanza kujipenda na kujithamini ni kwa kuhakikisha unashughulikia kile kitu ambacho kinakufanya wewe ujisikie kwamba sio wa thamani, kinakufanya wewe ujisikie kwamba haufurahii maisha yako, kinakufanya wewe ujisikie kujichukia. Anza kukishughulikia hicho kitu. Kama ni muonekano wako, basi fanya hivyo. Kama ni masuala ya kikazi, fanyia kazi hilo ambalo linakutatiza. Kama ni jambo lingine lolote linalokufanya wewe ujichukie. Kuna waume ambao wanakuwa wana kauli mbaya kwa wake zao ambao zinawaathiri kisaikolojia na kuwafanya waanze kujichukia kuhusu miili yao, kuhusu mitazamo yao, kuhusu maisha yao ya kila siku. Vyote hivyo mtu vinaweza kumwathiri. Sasa anza kushughulikia. Kama mtu anakuambia maneno ambayo sio mazuri, yakatae hayo maneno. Sema haya maneno mimi hayanihusu. Kwa sababu kuna watu wengine kazi yao ni kuumiza watu wengine kwa maneno na kwa vitendo vyao. Ila ni kwa sababu wao wenyewe pia wanajichukia na wameshindwa kushughulika na yale mambo ambayo yanawatatiza katika maisha yao. Kwa hiyo ukikutana na mtu wa aina hiyo, wewe usikubali kuingia katika mtego wake, bali wewe jiweke pembeni na useme ya kwamba haya ni matatizo yake, hayanihusu. Kama ananiambia mimi ni mbaya, mimi najua ni mzuri. Kama ananiambia mimi sijui sina thamani, sina akili, mimi najua nina akili. Shikilia msimamo wako ambao utakupa amani, utakupa faraja, utakupa furaha kwenye maisha yako. Uendelee kujiaminisha na mpaka mwisho wa siku uwe na hakika kwamba umeamini kile kitu ambacho ni positive na ambacho kinaleta thamani na furaha katika maisha yako. Usisikilize watu wengine wanasema nini juu yako. Sikiliza kile ambacho nafsi yako wewe inasema juu yako wewe mwenyewe. Jifunze kujipambania, jifunze kujipenda, jifunze kujithamini. Fanya vitu vinavyokupa furaha. Fanya vitu vinavyokupa furaha. Kama unapenda kutengeneza kucha kwa wale wanawake, mambo ya urembo, nenda katengeneze kucha zako, safisha miguu yako, jiweke nadhifu, ukijitizama kwenye kioo jifurahie. Kama ni wanaume, Unapenda labda unapenda mavazi, jinunulie shati lako zuri, furahia. Jinunulie t-shirt yako nzuri, jinunulie suruali yako nzuri, furahia. Wale wanaopenda kusafiri, tafuta wasaa, usevu kiasi kidogo cha pesa, nenda hata hapo Bagamoyo kwa wale ambao tuko Dar es Salaam, nenda hata, yani haijalishi hata kama ni sehemu ndogo, nenda hata kwenye mgahawa mzuri ambao unaamini kwamba una chakula kizuri unachokipenda, na siku hiyo uko na pesa yako kidogo unaweza kuspendi katika huo mgahawa. Nenda ukapate chakula chako pale, furahia maisha. Chochote kile ambacho kinaleta furaha katika maisha yako, hicho ndicho natakiwa kuweka nguvu yako na kukifanyia kazi. Kwa hiyo ziko njia mbalimbali ambazo zinaweza kukufanya uanze kujipenda, uanze kuyafurahia maisha na uanze kuwa na mtazamo chanya zaidi juu ya maisha yako. Unapokuwa una furaha, unapokuwa una mtazamo chanya zaidi juu ya maisha yako, unakuwa na nguvu zaidi na uthubutu zaidi wa kupambania ndoto zako, wa kuweza kufanya majukumu yako vizuri zaidi kuliko kama ukiwa umenyongea nyongea, una masikitiko sikitiko, una hasira hasira wakati wote, hata akili yako haiwezi kufanya kazi vizuri zaidi. Hauwezi kuwa mbunifu katika kazi zako kwa namna ambavyo ungeweza kuwa kama nafsi yako ina utulivu, ina furaha, ina amani na unajipenda na kujifurahia wewe mwenyewe katika maisha yako. Kama video hii imekuwa na kuongeza thamani kwa namna moja au nyingine katika maisha yako, tafadhali naomba uipe like, share na watu wengine na unipe maoni yako hapo kwenye comment, nitafurahi sana kuyasikia. Asante sana kusupport hii channel, na mpaka wakati mwingine tutakapokutana kwenye video ijayo, mimi siku zote nakutakia mafanikio.